Kamati imeona kwamba kuna matatizo katika kamati ya masaa 72 ya kuipoka Kagera pointi 3 na magoli 3, na badala yake ikaona kwamba si sahihi. Ilichoamua kamati hii ya sheria, katiba na hadhi ya wachezaji, ilitoa maelekezo yake, maelekezo ambayo yalisomwa na kiongozi wa federation, maelekezo ambayo sisi kama Simba bado hatujapata, lakini yalizungumzwa katika press. Lakini ukiangalia kabisa mantiki ya mazungumzo hayo au mantiki ya maamuzi yale yalikuwa ni kwamba Simba haistahili kupata zile pointi 3 kwa sababu kubwa tatu. Sababu ya kwanza ni kwamba Simba ilipeleka malalamiko yake nje ya muda mwafaka ambao unatakiwa ipeleke malalamiko yake, ambayo ni ndani ya masaa 48. Hilo ni moja. Lakini la pili inasema kwamba Simba katika kanuni itakiwa kama inapeleka malalamiko yake basi ipeleke na ada ya shilingi 300,000 ili basi hiyo whatever, kama ni appeal, kama ni malalamiko yake yaweze kusikilizwa. Simba ililipa pesa hizo nje ya muda mwafaka. Lakini jingine la tatu ambalo kamati ililiona ni kwamba katika kikao kile cha masaa 72 kilichofanyika kilijumuisha mjumbe ambayo kutokana na kanuni inasemekana kwamba si mjumbe halali wa kile kikao. Kwa hiyo hata maamuzi yake yanabaki kuwa batili. Kwa hiyo kwa sababu hizo basi kamati ile ikaona kwamba litakuwa ni jambo si jambo jema Kagera kuporwa zile pointi na Simba kupewa hiyo. Sasa sisi kama Simba tunajiuliza kitu kimoja, kwamba kanuni zinasemaje? Na ile kamati ya masaa 72 ilitoa maamuzi yale ya mwanzo kwa kufuata kitu gani? Tunakubaliana nayo kabisa kwamba ilifuata kanuni. Kanuni iko very clear kwamba utakapobainika kwamba mchezaji kachezeshwa katika hali kama ile, anapokwa point, iwe kama imekatwa rufaa au hata kama haijakatwa rufaa, ili mradi tu imebainika kwamba alicheza hivyo, basi ile inapokonywa, ile timu inapokonywa nini, inapokea zile point. Kwa hiyo sisi kama Simba, ukiniambia kwamba kuna mjumbe ambaye aliingia kwenye ile kamati alikuwa stahili, sidhani kama yule mjumbe kuingia katika ile kamati basi kunafuta zile kadi 3 ambazo mchezaji alikuwa nazo. Mimi sidhani kama ni sahihi. Sidhani kama kweli hatukulipa zile pesa basi na zile kadi zinakuwa zimepotea. Cha msingi hapa, kesi ya msingi kabisa ni kwamba kadi 3 zilikuwepo. Na kamati zote mbili, kamati ya masaa 72 pamoja na kamati hii ya katiba, sheria na hadhi ya wachezaji hazikatai kwamba kulikuwa hakuna kadi 3, zinakubaliana na hilo. Lakini inakuja kuzungumza tu kwamba kulikuwa na mjumbe, kulikuwa na vitu vingine ambavyo viko nje kabisa ya kanuni. Sisi kama Simba tunaona kwamba hii si sawa na si sawa hata kidogo. Na sisi Simba hatuwezi tukalikalia kimya hili. Niseme tu nawaomba wanachama na mashabiki wa Simba waendelee kuvuta subira. Tunangoja hii barua sasa hivi kimaandishi kutoka kwenye bodi, kwa sababu kwa taratibu zilizopo ni kwamba hii kamati kwa maamuzi yote itakayotoa itaipeleka kwenye kamati ile ya husika ambayo iko chini ya bodi, na bodi inavyojua kwa utaratibu wake watatuandikia Simba nini kimejiri katika yale maandishi. Lakini tunachotaka tukusema ni kwamba sisi tuna imani kabisa kwamba pointi zile 3 ni mali ya Simba, kwa sababu tunaenda kwenye kanuni za mchezo wa mpira wa miguu ambazo zinatambulika na TFF yenyewe, zinatambulika na FIFA. Kwa hiyo tunaona kuna mkanganyiko. Kuna mkanganyiko hapa kati ya bodi na kuna mkanganyiko kati ya bodi na kamati ya sheria na katiba. Sasa sisi kama Simba tunajua kabisa kwamba bodi ndio wenye shughuli za kuendesha mpira, na tunajua majukumu vile vile ya kamati hii ya sheria na katiba. Mimi nadhani kwa wao walioyazungumza haya yangekuwa ni kama ni mapendekezo yao kwenda kwenye bodi, lakini sio directives, kwa sababu ninavyojua mimi bodi haiwezi ikachukua directives kutoka kwenye kamati hii.
Kamati hii inaweza ikafanya tathmini yake ikagundua kama kuna matatizo, kwa sababu wanavyozungumza kwamba pamoja na matatizo mengine ambayo wameyaona ya kuingiza wajumbe na nini, lakini wanasema hata zile emails ambazo walikuwa wanatumiana zilikuwa kuna matatizo mengine ambayo yalikuwa yanaonekana. Emails zilikuwa zinatuma kwenda kwenye personal email ya mtu badala ya kwenda kwenye email ya bodi. Lakini haya ni mambo ambayo yapo katika bodi for years and years, toka bodi imeanza inatumika. Kwa hiyo hiyo sio kigezo ambacho kinaweza kusema kwamba kwa sababu ya hiyo basi Simba wanaweza kupokonywa haki yake. Sisi tunaona mkanganyiko huu unatuchanganya watu wa Simba, na sisi tunahisi kabisa kwamba kwa mchezo huu au kwa hali hii haki yetu haitapatikana. Nilimsikia katibu alipokuwa akihitimisha mazungumzo yale alisema kwamba maamuzi yale ni mwisho na hakuna chombo kingine tena kingine ambacho kinaweza tena kikasikiliza kauli ya Simba. Lakini mimi niwaambie tu wana Simba, tumeliona hilo na tumelipokea, na sisi tuna imani kabisa kwamba kuna hatua ya juu zaidi ambayo tunaweza tukaichukua. Sasa Simba kama Simba, uamuzi wetu ni kwamba tumefanya tathmini ya kina, tumeulizia njia ya kupita, tumeambiwa kwamba tunaweza tukaenda njia ya juu, tunaweza tukaenda FIFA. Kwa hiyo uamuzi wa Simba, uamuzi wa kamati ya utendaji ni kwamba Simba italipeleka swala hili FIFA, na mwisho wake nadhani litaishia kasi. Huko nadhani ndio tuna imani kabisa sasa Simba tutapata haki yetu. Tumeambiwa kuna gharama. Tathmini zetu za awali zinaonyesha kwamba inaweza ikawa zaidi ya shilingi ya dola 15,000, lakini sisi kama Simba tuko tayari na tuko tayari kupeleka malalamiko yetu kasi. Tunachongojea sasa ni barua rasmi kutoka kwa board, na ikiwezekana tupate na ruling ya kamati husika ili tuweze kuambatanisha hizi tupeleke kasi. Na taratibu za kasi au taratibu za FIFA ziko clear. Wakati hii issue yetu itakuwa inazungumzwa kule FIFA, basi ni taratibu tu, bodi itawajibika kususpend matokeo haya ya mechi hiyo ya Simba na Kagera mpaka majibu yatakaporudi kutoka CAF, ndio tutangaziwa sasa kwamba nani mmiliki hasa wa zile pointi 3. Lakini kwa sasa hivi zitakuwa zinahengi mpaka hapo tutakapopata majibu kutoka CAS. Kwa hiyo nafikiri kwa sala hili wana Simba popote walipo, ningeomba tuwe watulivu, tuangalie uongozi unafanya nini kwa sasa, lakini maamuzi yetu yako bayana kabisa kwamba tunasonga hatua nyingine mbele, tunakwenda FIFA. Nimeeleweka. Swala jingine ambalo nataka niliweke wazi siku ya leo ni kuhusiana na mchezo ambao unategemea kuchezwa mwisho wa mwezi, fainali ya kombe ya FA kati ya Simba Sports Club na Mbao ya kutoka Mwanza. Kumekuwa na taarifa tumeipata jana kwamba mchezo ule utachezwa katika uwanja wa Jamhuri Dodoma. Sisi kama Simba, kwanza kabisa niseme tulipata kigugumizi tuliposikia kwamba mchezo kama ule unafanyiwa draw ya uwanja, kwamba tunafanya draw tutafute uwanja utachezwa wapi kati ya Mwanza au Dar es Salaam. Lakini masaa 12 baadaye tukapata kwamba ule uamuzi umebatilishwa na badala yake mchezo utacheza Dodoma. Sasa sisi kama Simba tuna rai moja tu. Tuna rai moja kwa uendeshaji wa mashindano haya pamoja na udhamini wa mashindano yale, kwamba haya mashindano jamani ni makubwa. Unapozungumzia FA inapata bingwa ambaye inawakilisha nchi katika mashindano ya kimataifa. Ni mashindano makubwa haya. Tungetoa rai kwamba yapewe heshima yake. Si jambo baya sana kama tutakuwa tunapewa taarifa za viwanja mapema kabisa, hata ikiwezekana hata season kabla haijaanza. Wenzetu walioendelea nchi za watu kama Uingereza na nchi zingine, fainali za FA mpaka hata za mwaka 2018 zinafahamika zitachezewa wapi. Ni mashindano makubwa haya. Lakini sisi kwetu tunangojea mpaka semi final ya pili inachezwa ndio tunaenda kutafuta uwanja. Sidaona kidogo sisi Simba tulikuwa kidogo hapo tunaona kwamba kuna Kuna kitu kilikuwa kinataka kutengenezwa, kwa sababu kwanza tunaamini hata hii sababu ya kwamba uwanja wa Taifa unafungwa, habari zile hazikupatikana mara baada ya mechi ya pili ya semifinal, zitakuwa zilifahamika miezi miwili mitatu nyuma. Kwa hiyo ilikuwa ni swala tu la kutufahamisha au kuwafahamisha wahusika katika mashindano yale kuhusu mabadiliko hayo, lakini inapokuja kwenye dakika za mwisho inabadilishwa na kuweka draw kidogo itakutushangaza. Lakini baadaye nadhani waliliona hilo ndugu zetu hawa, rafiki zetu wa Federation wakaliona, wakaamua kutupeleka Dodoma. Sasa sisi Simba tunasema wala hatuna matatizo na Dodoma, na tunawaambia tu ndugu zetu ambao kwamba watatukuta sisi tumeshatangulia pale, tutakuwepo kucheza mechi hiyo mwisho wa mwezi huu. Tunaheshimu sana Mbao, lakini hatuiogopi Mbao. Tunaheshimu sana Mbao kwa sababu tumecheza nao mechi mbili. Mechi ya kwanza tumecheza nao Dar es Salaam, mechi ya pili walitusumbua kidogo pale Mwanza. Nadhani hata nikikumbuka goli la Mzami lilileta madhara, kulileta na msiba mpaka kule Ifakara kuna watu walipoteza maisha, ni kwa sababu ya goli hili, kwa sababu ya pambano hiyo. Kwa hiyo maana ni timu moja ambayo tunaiheshimu sana na tunategemea kwamba pambano lile litakuwa zuri na itachezwa Dodoma. Sisi kama wana Simba hatuna tatizo na hilo. Ningetoa tu nipende nitoe rai kwa wapenzi, mashabiki, wanachama wote wa Simba nchi nzima wajitokeze kwenda kucheza Dodoma. Sisi hatuna wasiwasi. Hata wangesema kwamba ukacheza Kirumba tungecheza, wangesema ukacheza Nyamagana tungecheza, hatuna matatizo. Kwa hiyo sisi tuko tayari muda wote, mahali popote, time yote na timu yeyote kucheza katika michezo hiyo. Nadhani hilo nalo wana Simba ningependa mlielewe hilo. Swala.